Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumatatu hii ya leo kwa wema wake na fadhili zake. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda katika juma zima lililopita. Wema na fadhili zake zimekuwa pamoja nasi. Mungu ametulinda kwenye mazingira tofauti tofauti, ametupigania na mkono wake wa rehema umetufadhili. Ndiyo maana Jumatatu ya leo tena tupo hivi tulivyo. Tupo na nguvu hizi ambazo Bwana ametupa kwa sababu mkono wake wa nguvu na wa neema umeendelea kuwa pamoja nasi. Mpendwa msikilizaji wangu, leo ni siku yetu ya 10 tunayoendelea kutembea katika mfululizo wa maombi yetu ya siku 21. Ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye amekuwa nasi katika safari hii ya maombi, na leo katika siku yetu hii ya 10 tunazidi kusonga mbele. Alfajiri hii Bwana amenipa ujumbe wa kinabii wa kutembea nao kwenye maombi yetu. Wewe ambaye leo unatamani kuungana nasi, napenda kukukaribisha. Haujachelewa sana. Ziko siku 11 mbele yetu, waweza kuungana nasi tukaunganishe nguvu pamoja, tukafunge na kuomboleza mbele za Mungu wetu. Kuna mambo mengi kwa mwaka 2018 hatujasimama kwa uaminifu, mpendwa msikilizaji wangu. Hivyo Mungu akaweka maono haya ndani yetu ya kwamba tukamlilie Mungu, tukaombe toba na rehema kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu katika kumtumikia yeye katika mwaka wa 2018. Lakini sambamba na kuomba rehema, lakini pia tukatumie kuomba Mungu atupe neema na nguvu na atupake mafuta yake mabichi, tukamtumikia kwa uaminifu katika mwaka 2019. Mpendwa msikilizaji wangu, na Mungu ametupa ujumbe wa kinabii wa kutembea nao katika siku ya Jumatatu hii ya leo, katika siku yetu hii ya 10, ya kwamba Mungu atufundishe kusikia na kuitambua na kuitii sauti yake tunapokuwa kwenye maombi. Mungu atufundishe kusikia na kuitambua na kuitii sauti yake tunapokuwa kwenye maombi na katika kumtumikia yeye. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ngoja nirudie. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru sana Baba wa rehema kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Baba, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kutembea nasi katika maombi yetu haya ambayo tumekuwa nayo. Na leo tena Jumatatu hii ya leo, Baba, unao ujumbe wa kinabii ambao Bwana unataka kwenda kusema nasi, unataka kutufundisha, lakini pia tukasimame katika hilo ili Mungu ukaweze kutusaidia. Baba, ninaomba neema yako ikamwatamie kila mmoja ambaye anaenda kuungana pamoja nasi siku ya leo. Ninaomba neema kwa baba yule na kwa mama yule ambaye anaungana pamoja nasi katika maombi haya. Mungu, ninakuomba ukamtie nguvu. Baba yangu wa rehema, ninakuomba ukampake mafuta mabichi. Mungu mkuu, ninakuomba ukamfunike na nguvu zako na rehema zako. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, katika siku yetu hii ya 10, Jumatatu hii ya leo, ninataka tukamsihi Mungu atufundishe jinsi ya kusikia sauti yake kila siku tunapokuwa kwenye maombi, lakini hasa tunapoenda kumtumikia kwa mwaka 2019, neema yake ya kusikia sauti yake ikawe pamoja nasi. Jana nisema nawe ya kwamba ni muhimu sana tukamwomba Mungu akatupa neema ya macho, masikio na ufahamu wa rohoni Kwa hiyo ninakuomba ndugu yangu, tukatembee pamoja katika hitaji hili, tukamwambie Mungu atufundishe jinsi ya kusikia sauti yake tunapokuwa kwenye maombi na tukaitii sauti yake. Mpendwa msikilizaji wangu, watu wengi wanamlilia Bwana Yesu kwenye maombi yao, lakini ni watu wachache sana huwa wana muda wa ushirika na Roho Mtakatifu aliyemo ndani yao. Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 19, neno la Mungu linasema kwamba sisi tu hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Pamoja na kwamba Mungu anakaa ndani yetu, ni bahati mbaya sana asilimia kubwa hatujui aliyomo ndani yetu, na hiki ni chanzo kikubwa cha kufeli kwetu kwenye mambo mengi sana. Mungu huyu anaishi ndani yetu ni mfariji, ni mshauri, ni msaidizi, anatuombea, ni wakili, anatutia nguvu, anatuongoza na kututangulia katika kweli yote, na yuko tayari kutufundisha. Yuko tayari kutufundisha. Huyu Mungu Roho Mtakatifu anazungumza nasi, mpendwa wangu, kila siku, ikiwa tu tutataka azungumze nasi. Ukiwa bize kwa sababu ya mambo yako, yeye hana shida, atakuangalia tu. Wako watu wengi wanatamani kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo yeye ataenda kwa wale ambao wana utayari wa kuisikia sauti yake. Ataenda kwa watu ambao wako tayari kuzungumza naye. Lakini ninataka uamini pamoja nami, Mungu yuko tayari kuzungumza nasi. Tena ana mambo mengi sana ambayo anataka kuzungumza nasi. Mpendwa msikilizaji wangu, Biblia ina rekodi za watu wengi tofauti tofauti ambao Mungu alishawahi kuzungumza nao katika mambo mbalimbali. Alizungumza na kijana Samueli akimwita jina lake usiku wa manane na kumpa ujumbe maalumu kwa ajili ya kuhani Eli. Alizungumza na mwanamke Hajiri akiwa kwenye wakati mgumu sana, akiwa amefukuzwa kwenye nyumba ya bosi wake Sara. Mungu alizungumza naye wakati akiwa anatafuta maji na hana mahali pa kuyapata. Mungu akazungumza naye, akamwambia asiogope, akamwelekeza wapi anaweza kuyapata maji na katika lile jangwa ambalo alikuwa. Mpendwa msikilizaji wangu, Samueli na Hajiri wote waliisikia sauti ya Mungu, pamoja na kwamba watu hawa wawili walikuwa katika mazingira tofauti. Samueli alikuwa katika mazingira ya utulivu, Hajiri alikuwa kwenye mazingira magumu mno mno. Alikuwa anapita kwenye wakati mgumu mno. Hata tunapopita kwenye wakati mgumu sana, Mungu anaweza kuzungumza nasi akatupa namna nzuri ya kuweza kutatua hiyo hali ngumu ambayo tunakabiliana nayo. Mungu yuko tayari kutusaidia, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu yuko tayari. Hajiri alisikia sauti ya Mungu pamoja na kwamba alikuwa kwenye mazingira magumu mno, akiteseka, mpaka alikuwa amefikia mahali ambapo alimtenga mtoto wake akitaka amuone akifa ili yeye asishuhudie mambo ambayo yalikuwa yanamkabili mtoto wake. Pamoja na kwamba si nyakati zote Mungu huzungumza kwa sauti kama alivyofanya kwa Hajiri na Samueli, lakini kila siku Mungu anazungumza nasi. Tena ana vitu vingi anataka kuambia watoto wake walio tayari kusikia. Ana vitu vingi sana, mpendwa msikilizaji wangu. Anatamani kukushirikisha. Ni bahati mbaya tu kwamba kanisa la Kristo la siku zetu za mwisho halina shauku hii ndani yao kutamani kumsikiliza Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya huduma zao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wazazi wao, kwa ajili ya kazi ya mikono yao. Kanisa la Kristo la leo halina shauku hiyo. Kuna mambo ambayo huwa nikijaribu kuyatafakari katika Biblia yananipa wivu mkubwa sana. Ndio maana nimesema kwamba tutaendelea kumtafuta Mungu mpaka atapokuwa akijidhihirisha wazi wazi. Kuna mazingira watu walimsikia Mungu katika level ya kawaida kabisa, wanafanya mambo ya kawaida, wanamwona Mungu akizungumza. Na ndivyo ambavyo, mpendwa msikilizaji wangu, kila wakati Mungu anazungumza nasi hata katika level ya kawaida ya mambo ya kawaida ambayo tunayafanya hapa duniani. Ni bahati mbaya kwamba familia nyingi hazina shauku ya kutamani kusikia Mungu anasema nini kwa ajili ya familia zao. Ni bahati mbaya kwamba watu wengi hawatamani kumsikiliza Mungu anasema nini kwa ajili yao na kwa ajili ya makanisa yao na mataifa yao. Ni bahati mbaya sana. Lakini ni ukweli kwamba maombi yetu mengi ni ya upande mmoja. Watu tunakimbia, Tunaenda sisi tunaongea, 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 lakini hatuna muda wa kumpa nafasi Roho Mtakatifu kusema nasi. Hatuna muda wa utulivu, kutulia mbele za Mungu, kumpa Mungu nafasi azungumze nasi. Ninataka uanze kujifunza jambo hili kuanzia leo, mpendwa msikilizaji wangu. Unapokuwa kwenye maombi yako, unapomaliza, hebu jipe nukta kadhaa, jipe dakika kadhaa kuwa na utulivu mbele za Mungu. Hata watu ambao mnakuwa mnaabudu kwenye vikundi vyenu, hebu mnapopata muda wa kuomba, mnapopata muda wa kusifu, hebu jipeni muda wa utulivu mbele za Mungu. Mtashangaa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa akishuka juu yenu na kuzungumza nanyi. Mungu anatamani sana kuzungumza nasi. Mahali fulani tulikuwa na tabia ya kuingia kwenye maombi halafu hatuna muda wa kumsikiliza Mungu akisema nasi. Ndugu mmoja wapo katika kundi akapewa ufunuo huu na Mungu. Akasema ya kwamba tujifunze kumpa Mungu nafasi ya kuzungumza nasi tunapomaliza kuomba. Kwa kweli ikawa imetufumbua macho, kwa sababu kipindi hicho kwa kweli tulikuwa wachanga. Na kweli tulivyoanza kujifunza hivyo, tukaanza kusikia toka kwa Mungu. Mungu akawa anasema nasi kuhusu kundi lile, akawa anatuelekeza mambo mengi. Tulimtukuza Mungu sana, maana alikuwa akifunua mambo mengi, alikuwa akitutia moyo, alikuwa akitujenga, alikuwa akitufariji, alikuwa akituonya, alikuwa akitusaidia katika mambo mengi sana. Na nilishangaa kuona jinsi kumbe wanadamu wengi wanatamani kumsikia Mungu anazungumza nini. Ndiyo maana hata katika makanisa yetu ya leo, akitokea mtu yeyote anajiita ni nabii, hata kama wanaleta unabii huu wa kawaida wa uongo kabisa, watu utaona wakimiminika kwenda huko. Lakini mpendwa, ni jambo jema kusikia kutoka kwa Mungu. Kila mtu anatamani kusikia Mungu akimwambia nini. Na mimi ninakusihi enyi waombaji, mlioko kwenye makundi yenu ya maombi, mlioko kwenye fellowship zenu, mlioko kwenye makanisa yenu, jifunzeni kuwa na muda wa utulivu mbele za Mungu, kumsikiliza Mungu anasema nini. Jifunze hata wewe binafsi katika maombi yako. Unapomaliza kumwomba Mungu, mpe Mungu nafasi ya kusema nawe. Kwa nini kwenda kuomba tu halafu huna muda wa kumsikiliza huyo unayemwomba anakuambia nini? Anakupa majibu gani? Je, amekataa? Je, amekubali? Je, anakushauri nini? Mpe muda wa nafasi ya kuzungumza nawe. Ni muhimu kujifunza kuwa na nafasi ya utulivu mbele za Mungu, kusikia kutoka kwa Mungu kwenye maombi yetu ya kila wakati. Mpendwa msikilizaji wangu, tukijifunza hili, tutashangaa jinsi ambavyo tutafanyika kuwa washirika wa Mungu kila wakati. Atatuongoza, atatushauri, nasi tutafanyika kuwa sehemu ya kazi yake. Atatufanya kuwa sehemu ya familia yake, maana wewe ni familia ya Mungu. Maandiko yanasema katika Waebrania sura 3 mstari wa 6, kama Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana naye kwa ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ni sehemu ya familia ya Mungu, mpendwa wangu, ikiwa utaendelea kutulia katika mapenzi yake. Mahali pengine maandiko yanasema katika Wakorinto, katika Efeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22, maandiko yanasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa naye, linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, sisi ni nyumba ya Mungu katika Roho. Sasa huwezi kuwa nyumba ya Mungu, huwezi ukawa kwenye nyumba ya mtu halafu mwenye nyumba anaongea na wewe humwelewi wala husikii. Utakuwa ni mtu ambaye una matatizo makubwa sana. Mungu ametupa baraka za tofauti sana, mpendwa msikilizaji wangu. Kwanza, kuwa sehemu ya pendo lake, na anataka kuzungumza nasi kila wakati. Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 anasema, au mwadhani ya kuwa maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu anatuonea wivu sana.
Roho Mtakatifu anatuonea wivu sana. Anatamani kuongea na sisi kila wakati, lakini maskini ya Mungu, watoto wake tuko bize na mambo ya kimwili. Mungu alivyotuumba kulikuwa na kusudi maalumu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea mpaka sasa. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 27, neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho jinsi ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo. Mpendwa msikilizaji wangu, Roho Mtakatifu na Bwana Yesu wanatuombea kila siku. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaujua mpango wako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Anaujua mpango wa Mungu kwa ajili yako, kwa sababu wakati Mungu anaumba dunia, Roho Mtakatifu alikuwepo. Yesu Kristo, maandiko anasema kwamba alikuwepo kama fundi mchundo mkuu. Alikuwa akisikiliza kila mpango wa Mungu juu yako. Roho Mtakatifu anajua namna nzuri ya kukuombea kwa ajili ya uponyaji wako. Anajua namna nzuri ya kukuombea kwa ajili ya mafanikio yako. Anajua namna nzuri ya kukuombea kwa ajili ya kukombolewa kwako. Anajua namna nzuri ya kukushauri kwa ajili ya biashara yako. Anajua namna nzuri ya kukushauri kwa ajili ya madeni yako. Anajua namna nzuri ya kukushauri kwa ajili ya ndoa yako. Anajua namna nzuri ya kukushauri kwenye maisha yako. Anajua kwa sababu tangu mwanzo Mungu Baba alivyokuwa akiweka mpango wake kuwepo duniani kwa ajili yako, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Kwa ufupi, msikilizaji wangu, Roho Mtakatifu analijua kusudi la Mungu vizuri sana kwa ajili yako kwa mwaka 2019. Kama hutataka kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, ni shauri yako, lakini yeye ana wivu nawe. Kama utafungua moyo wako, yuko tayari kusema nawe mambo mengi sana kwa mwaka 2019. Ili ufanikiwe na kulitimiza kusudi la Mungu. Yuko tayari kukushauri, yuko tayari kukuonyesha mambo mengi, yuko tayari kukuongoza katika mambo mengi, yuko tayari. Kama utafungua moyo wako ukawe na ushirika naye kwa mwaka 2019, ataenda kukushauri mambo mengi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, maana yeye analijua kusudi la Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Ikiwa wewe ni kondoo, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ni lazima uijue kuisikia sauti ya Bwana Yesu. Lazima ujue kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, na ni bahati mbaya sana kama hatuisikii sauti yake kwa kweli. Mungu wangu atusaidie. Lakini sijui kwa watu wengine, kwangu hili limekuwa ni eneo muhimu sana na limekuwa ni eneo kubwa sana kwa ajili ya kanisa. Nina wiwa kila wakati Mungu azungumze nami wazi wazi. Nakumbuka nyakati fulani, na mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo, ninataka kumsikia Mungu anasema nini kwa ajili yangu, kwa eneo fulani, kwa jambo fulani. Nyakati fulani nimekuwa nikimtafuta Mungu kusikia anasema nini kwa ajili ya huduma hii ya Amka na Yesu. Maana ilifika mahali nikata tamaa, nikataka kuacha. Bwana aliposema nami akanitia moyo, akaniambia niko pamoja nawe, nami nitafanya njia, na nimekuwa nikimwona Mungu akifanya njia. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, tamani kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza nawe. Tamani kusikia Mungu akizungumza nawe kwa ajili ya jambo gani. Wakati wote natamani kujua kwa nini Mungu ameniweka mahali fulani kwa wakati fulani. Ni ombi langu, ni kiu yangu kwamba Mungu aweke kiu hii ndani yako mpendwa msikilizaji wangu, ukaweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, ukaweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Ninamwomba Mungu aweke kiu hii ndani yako, ukatamani kusikia Mungu kila eneo la maisha yako. Usijali kwa kiwango gani Mungu atakaa kimya katika mazingira fulani fulani, na wala usifikiri kwamba atakaa kimya. Mungu yuko tayari kuzungumza na wewe. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu, kila siku Mungu anasema sikiliza sauti yangu. Anatuambia wivu. Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Anatuonea wivu mpendwa msikilizaji wangu. Anashangaa jinsi ambavyo tunasumbuka na mambo ya dunia hii, wakati yeye yuko tayari kutushauri, yuko tayari kutuongoza, yuko tayari kutuonyesha njia iliyo nzuri, yuko tayari. Anatamani tumsikie kila nukta ya maisha yetu, tutengeneze naye mambo yetu kwa ajili ya kazi yake. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini wewe unatamani ya kwamba Mungu akaachilie neema hii ndani yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye amesikia sauti yako, e Bwana. Roho Mtakatifu ukae ndani yetu. Wewe unazungumza nasi, tena una wivu nasi. Nawe Bwana unataka kufungua mlango kwa ajili ya mtoto wako huyu kusikia kutoka kwako kila wakati.
Maana unayo mambo mengi ambayo unatamani Bwana kusema naye, unatamani Mungu kumsikizisha ili akaweze kusikia kutoka kwako. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako zikakae pamoja naye, ukamtie nguvu na ukamsaidie. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kufungua masikio yake akaweze kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kulishirikisha, namba zangu ni 0758443873, 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima